Mapiga niletee tena majani. Piga makofi ya shangwe kwa Yesu. Leo tuna baraka watu wa KKKT hapo. Yeye ni mzee wa kanisa wa KKKT Matumbi, na tunaye mwinjilisti wa KKKT Segerea. Leo tuna baraka kweli. Sema amen. Ongeza makofi ya shangwe kwa Yesu. Haleluya. Weke mic vizuri sasa. Simama wima tuimbe wimbo huu wote kwa pamoja, tenzi 114, alafu ni kuingize kwenye neno. 1 2. Ya kwanza na pili seti vizuri. Geni na Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama
Kama ulivyo
nyota ngurumo
nyota nguru
ngurumo
vitu vingi vyote
viumbavyo
kwa uweza wako.
roho yangu
Roho yangu ikuimbie
kuimbie
jinsi wewe ulivyo mkuu.
Roho yangu
Roho yangu
imba kwenye hali ya uwepo ya Bwana.
ikuimbie
Haleluya.
Jinsi
Wewe
ulivyo mkuu.
Nikitembea
Nikitembea
tembea pote dunia
duniani, ndege huimba na wasikia
uimba milima
milima hupendeza
oh ndeza macho sana
upepo
ona
furahi.
roho yangu mikono juu mbele uwepo ya Bwana.
Roho yangu Na ikuimbie
Haleluya.
jinsi wewe ulivyo.
Roho yangu
Roho yangu na ikuimbie
Haleluya.
Jinsi
Wewe ulivyo Nikikumbuka
mkuu. Nikikumbuka wewe ndiwe Mungu
ulivyo
ulivyompeleka mwanao
afe azi azi
afe chukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu.
Roho yangu
Roho yangu
Oh, haleluya.
Jinsi wewe ulivyo.
Roho yangu ikama yangu
Yangu ikuimbie
Haleluya.
Jinsi wewe
Ulivyo Yesu Mwokozi.
Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi
Mbele za Bwana, si wewe ulivyo, damu yangu
Jinsi roho
nai
ikuimbie
ninakuimbia jinsi wewe ulivyo, nasema roho yangu
wewe ulivyo, roho yangu na ikuimbie
indalaboshandalababababababa, wewe ulivyo.
jinsi wewe mkuu.
Uwepo wako ni wa ajabu mahali hapa Jehova. Ukuu wako kwetu ni wa ajabu. Hata muda huu tunataka kuzungumza neno kutoka kwako Jehova, ukaseme na maisha yetu Jehova, ukaseme nasi. Asante kwa ajili ya mkutano wamekusanyika mbele ya uso wako. Asante kwa ajili ya wale pia malaika wako wanakusudi nao na wanawaleta mahali hapa. Asante kwa ajili ya malaika walio kazini mahali hapa Jehova. Asante kwa neno ya mchana wa leo. Mbingu liwe wazi katika jina la Mwokozi Yesu Kristo wa Nazareth. Sema tena amen. Sema amen. Sema tena amen. Bado ina mkono, sema tena amen. Haleluya. Kama ukae kwa jina la Yesu. Walio na Biblia, inua Biblia yako juu. Inua Biblia yako juu. Mahali hapa tunaheshimu neno la Bwana. Inua Biblia juu. Hiyo ndio nitajua wangapi wanakuja ibadani kwa kuheshimu ibada. Ukiona kanisa watu wanakuja wana mabiblia, ukiuliza wanatoka wapi, wanaenda wapi? Lakini ukiwa na Biblia nyumbani mwa Bwana inaonyesha jinsi unavyoheshimu ibada yako. Haleluya. Inua Biblia yako juu. Barikiwe sana. Sema naamini Biblia kuwa neno la Mungu. Neno la Mungu likae ndani yangu kwa wingi kwa jina la Yesu. Walio na daftari na kalamu pia inua juu. Kaza gusa pale juu bado hajakaa vizuri. Walio na daftari na kalamu inua pia juu. Bali hapa tunaheshimu mafundisho, tunaheshimu neno la Bwana. Sema amen. Mungu akubariki. Nataka nikufundishe neno la Bwana na Mungu ana jambo la kusema juu ya maisha yako. Haleluya. Wangapi tumefunga leo? Siongelee walioshindwa kunywa chai asubuhi, naongea watu waliofunga. Haleluya. Kama umefunga inua mkono kuone. Mungu akubariki, nitakuombea baadaye. Kumbuka tunafungua mpaka jioni. Sasa ukienda kula baada ya hapo, maana ulishindwa kunywa chai asubuhi, sio kwamba ulikuwa umefunga. Haina sana. Bwana apewe sifa. Kama pia wangapi wamefunga siku 10 zote?
Katikati. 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 Kidogo katikati.
Wangapi wamefunga siku 10 zote? Leo ni siku ya 10 toka tumeanza, maana kila siku anafunga. Au watu siku ya mwisho nina zawadi kubwa ya maombi yangu kwa ajili yenu. Wangapi wamefunga siku 9, amekosa moja tu? Barikiwe. Wangapi wamefunga siku 8? Wangapi wamefunga siku 7? Wangapi siku 6? Wangapi siku 5? Barikiwe. Wangapi siku 4? Wangapi siku 3? Barikiwe. Wangapi siku 2? Wangapi ndio leo tu ndo amefunga? Ye siku moja tu ndo amefunga. Haleluya. Ujumbe wangu leo unaitwa matokeo ya maombi maishani mwetu. Kumbuka kwamba leo ni ibada ya urejesho. Haleluya. Lazima kila kilichoibiwa irejeshewe leo. Nataka niongee na watu walio hai na walio na uzima mahali hapa. Sema amen. Bado sema tena amen. Nataka sauti yako tena juu, sema tena amen. Sema tena amen.
Unajua ukifundisha walio hai na ufunuo inakuja. Ukifundisha waliolala kiroho unapoteza na ufunuo. Sema tena amen. Mvua imekuwa ya baraka kwetu. Matokeo ya maombi yetu. Hayo ndio mafundisho yangu ya mchana wa leo. Matokeo ya maombi yetu. Elisa yuko wapi? Hayuko ibadani. Jose, chukua mic, utanisaidia kusoma mistari yangu yote. Ukae pale tu, na kesho utakuwa mchungaji hivi hivi. Pako uchungaji wetu yako. Leo si ubiri, nataka leo nifundishe mtu na mafundisho yataenda kukusaidia. Haleluya. Andika kwa makini na mafundisho yatakusaidia. Na walio na mitandao ya kijamii, nafasi ya kuposti tu vitu isiyoeleweka, unaweza kuposti hata mafundisho haya yatakusaidia pia. Matokeo ya maombi maishani mwetu. Tayari ninapoongea neno matokeo, tayari unaelewa kwamba kila maombi au kila ombi lazima kuwa na matokeo. Haleluya. Lakini kabla nianze kufundisha, kuna mambo matatu nataka niweke sawa. Kitu cha kwanza ambaye nataka niweke sawa, au deshi ya kwanza ambaye nataka niweke sawa, lazima ujue kwamba ili maombi yako yawe na matokeo, lazima mtu aombe kwa bidii. Andika hivi vizuri, deshi namba 1, mambo nataka niweke sawa kabla niingie kwenye matokeo. Ili maombi yako yawe na matokeo, lazima mtu aombe kwa bidii. Msomaji wetu somee Yakobo sura 4:17 mpaka 18. Leo Bwana atakupa neema kujua mistari inapatikana wapi. Twende. Yakobo sura 4:17 mpaka 18. Ili maombi yetu yawe na matokeo, lazima mtu aombe kwa bidii. Haleluya. Soma, mweke mic vizuri. Yakobo 4:17 mpaka 18.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia ya binadamu kama sisi. Akaomba kwa bidii na mvua ikanyesha.
Rudia tena.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja kama sisi, na akaomba kwa bidii, mvua ikanyesha. Na mvua haikunyesha juu ya nchi kwa muda wa miaka 3 na miezi 6.
Endelea, malizia 18.
Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake.
Aha. Eliya alikuwa mwenye tabia moja na sisi. Kwa lugha nyingine, Eliya hakuwa malaika. Eliya alikuwa mwanadamu kama wewe. Lakini matokeo ya maombi yake yalipatikana. Biblia inasema aliomba. Eliya alikuwa mwanadamu kama wewe. Ili aonekane kuwa mwanadamu, Eliya alikuwa hata anakimbia. Bwana apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba wakati wanakuja kumkamata Eliya na mwanamke, yule mwanamke aliyekuwa anamfuata Eliya, Yezebeli, ili amkamate Eliya akakimbia. Maana yake alikuwa mwanadamu. Huyo huyo Eliya alishusha moto, lakini huyo huyo Eliya anakimbia katika shida. Kwa lugha nyingine, Eliya alikuwa kama wewe, lakini kilicholeta maombi yake kuwa na nguvu, alikuwa ombi tu. Biblia ya Kiswahili inasema bidii, Biblia ya Kifaransa inasema aliomba kwa kusisitiza. Aombi tu Baba, nijibu tu, mawazo yako nyumbani, mawazo yako wapi? Lakini alikuwa anaomba kwa bidii mpaka kieleweke. Yanda ya Baba Yesu nikuone. Baba uko wapi? Juzi hapa kwenye maombi siwe kwa Alhamisi, niliona uwepo ya Bwana ilishuka, watu waliomba kama wanapaa kwenda mbinguni. Watu waliomba, watu wote wanalia. Biblia inasema aliomba kwa bidii, kwa bidii. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Biblia inasema alikuwa mwenye tabia moja na sisi. Maombi yote yana majibu.
Lakini kuna deshi tatu muhimu nataka nisisitize itakachosababisha maombi yako kuwa na majibu. Ya kwanza ni kuomba kwa bidii. Mtu yeyote anayeomba kwa bidii anaomba kwa kusisitiza. Wakisema huyu mtu ana bidii kwenye maisha, maana yake hata akifeli kesho anaenda tena. Hata akifeli kama ameshuhudia binti yao, hata akifeli kesho, maana ana bidii kwenye maisha yake. Elia naye alikuwa na bidii, hata kama leo sijapata, kesho nitapata, acha nifunge tena, acha niombe tena mpaka nimalize siku 40. Aliomba kwa bidii. Bwana asifiwe. Deshi ya pili, kinachoweza kuleta matokeo ya maombi yako ni maombi kwa imani au kuomba kwa imani. Waebrania 11 mstari wa 6. Tusomee hadi soma mstari wa 6. Alafu pia utasoma Yakobo wa kwanza 6 hadi 8. Soma.
Ila na aombe kwa imani pasipo na shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la
Tuanze Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Mungu akuongezee upako, usome kwa ule bidii kweli kweli. Waebrania 11 mstari wa 6.
Lakini pasipo na imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamfuatao. Kwa maana imani Nuhu akiisha kuomba ya kuisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana, na bado kwa jinsi alivyomwacha Mungu aliunda safina akapata
6 peke yake, alafu tuende kwenye Yakobo. Nasoma vizuri. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Sema amen. Yakobo sura ya kwanza 6 mpaka 8. Kwanza leo mic yako haijasetiwa vizuri. Sauti kama inatoka kwenye pua, sauti zote. Sauti sio tu kupandisha, ni kuseti. Vile vitu vyote unaona pale. Ni kusikia mwenyewe masikioni kwamba sauti imekaa vizuri, sauti inatoka kwenye pua. Yakobo sura ya kwanza 7 nisaidie.
Mstari wa
6 mpaka 8.
ila aombe na aombe kwa imani pasipo na shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lichukuliwalo na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asizani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu na nia mbili husitasita katika njia zake zote.
Sikiliza. Nachokuja next ya Mkristo ndo tusomee. Biblia inasema ya kwamba pasipo imani haiwezekani mtu kufanyaje? Kumpendeza Bwana. Bwana apewe sifa. Haleluya. Chochote mtu unapotaka kufanya, haleluya, lazima mtu ifanye kwa imani. Kama jana nimepata kucheka na kufurahi nikiona mtu ana imani ya kununua magorofa. Inawezekana na imani yake alihubiriwa naye akaenda kuweka imani yake kazi. Biblia inasema pia pasipo imani haiwezekani mtu kumpendeza Bwana. Kwa sababu mtu yeyote amwendeaye Mungu lazima afanyeje? Lazima afanyeje?
Lazima afanyeje? Najua na watu wengine huko ibadani lakini hawako, hawajui hata tulichosoma. Lazima afanyeje? Haleluya! Lazima aamini. Mtu yeyote anayemwendea Mungu lazima aamini. Pasipo kuamini huwezi kupokea. Unaweza kuwa hapa hata nikiomba namna gani, kama una imani haibadilishi chochote. Hata nikikuwekea mikono na miguu, kama una imani haibadilishi kitu. Lakini kama una imani, hata sijakuwekea mikono, kwa sababu umeamini, kuna jambo litatokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Biblia inasema mtu mwenye kusitasita asizani kwamba anaweza kupokea kitu kutoka kwa Mungu. Ila mtu yeyote anayetaka kitu aombe kwa imani pasipo kusitasita. Haleluya! Aombe kwa imani. Sasa wewe uko mbele za Bwana leo, unaomba lakini bado akili yako inakuzuia kutoamini kwamba inawezekana. Unaomba lakini ufahamu wako inakuzuia kutoamini kwamba inawezekana. Lakini mimi nataka nikwambie, adui ya kwanza ya muujiza wako ni akili yako mwenyewe. Ukifungua akili yako na kuamini, kuna jambo litatokea kwako. Sema amen. Biblia inasema aombe kwa imani. Sasa deshi ya kwanza, vitu nataka nisisitize kabla nianze kufundisha. Deshi ya kwanza ni kwamba mtu aombe kwa bidii. Deshi ya pili, mtu aombe kwa imani. Deshi ya tatu ambaye nataka nisisitize, ili mtu ajibiwe kwa haraka, kuna kitu kinaitwa kuomba pamoja na nadhiri. Acha nikwambie, nataka nikupe hiyo siri. Ukitaka kuona Mungu akujibu haraka, omba na nadhiri. Lakini uwe makini unapofanya nadhiri. Haleluya. Uwe makini unapofanya nadhiri. Kama mganga wa kienyeji unaenda kwako unafanya nadhiri, alafu hujaitimiza, unakuta huko sifuri. Mungu ni zaidi ya mganga wa kienyeji. Atakuangalia mwaka wa kwanza na mwaka wa pili na mwaka wa tatu. Akiona nadhiri yako hujatimiza, unashangaa chochote kilichopokelewa na hiyo nadhiri anaikweka chini. Kuna watu wanafanya nadhiri, ukinipa mtoto Mungu wangu nitakutumikia. Toka ulipata mtoto hata kanisani haonekani tena. Bwana asifiwe. Mungu ukinipa kazi nitakuwa natoa fungu la kumi, hata kanisa nitaingia. Kuna watu kama hana kitu makanisani, wanakuwa na watu wa ajabu. Watu walio na pesa makanisani hawaguswani. Watu ambao hawana kitu ndio mpaka nalia mchungaji, mimi ningekuwa na pesa mchungaji ningeleta bati mwenyewe. Ningekuwa na pesa mimi mchungaji ningeleta madhabahu. Bwana kwa siku. Lakini apate pesa leo, je, ataileta? Sasa kuna maombi ya nadhiri. Mungu ukinitendea nitakufanyia, ukinifanyia nitafanya hivi. Mungu anaposikia kuna nafasi yake kwenye baraka zako, anakujibu haraka. Kuna mtu anaelewa vizuri? Samueli wa kwanza. Hiyo ni nafungua tu pazia kabla niingie kwenye masomo yangu. Kibia ya Mkristo nukai pia karibu na mtumishi wa Bwana James, tusomee Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka 11. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9 hadi 11.
Tasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 11.
9 mpaka 11.
9 mpaka 11. Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake. Akamwomba Bwana akilia sana.
Akilia sana.
Akaweka nadhiri.
Akaweka nadhiri. Akafanyaje? Kama ni Biblia yako piga mstari chini. Akaweka nadhiri. Endelea.
Akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana.
Ndipo mimi nitampa Bwana yule mtoto. Sikiliza, kuna nguvu kuomba na nadhiri. Mungu nibariki tu nipate kazi, angalia maisha yangu. Mungu akubariki tu kwa ajili ya maisha yako. Mungu ana faida gani kwenye baraka yako? Bwana Yesu. Mungu unataka unipe tu ndoa. Mungu ana faida gani kwenye baraka zako? Ukitaka kusababisha Mungu akujibu haraka, omba na nadhiri. Lakini jua kwamba Mungu ni Mungu anayejua mioyo yetu. Huwezi kumdanganya Mungu kwamba unafanya nadhiri tu ili umdanganye Mungu, akikupa huwezi kuitimiza. Mungu anajua mioyo yetu, anajua uliko toka, ulioko na unakokuja. Mungu anajibu maombi haraka ya watu wanaoomba na nadhiri. Bwana Yesu. Unafikiri mtu akisimama anafunga siku 7 anasema Mungu ukinibariki ninanunua eneo na kujengea kanisa au present eneo nzuri sana. Mungu atakupa. Mungu anajua kuna faida yake ndani. Lakini Mungu akikupa alafu nasema unajua mimi nilikuwa na shida, unajua, alafu hujatimiza nadhiri yako, Mungu anasimama. Maombi yoyote ambayo unataka Mungu akujibu haraka, omba ukiomba na nadhiri. Ndio maana nampenda Mungu kwa sababu Ana alipojibiwa akabeba mtoto akasema hiyo mtoto sio wangu, akamleta hekaluni. Samueli alilelewa hekaluni. Bwana Yesu. Samueli hakulelewa kwa baba yake na mama yake, alilelewa hekaluni. Wewe ingekuwa wewe umefanya nadhiri, ungeleta mtoto hapa madhabahuni, ungeona hata mtoto wako anafanya kazi hapa peke yake ya Mungu, ungesema acha hiyo kazi. Utafanyaje peke yako watu wako wengi? Lakini Biblia inasema akafanya nadhiri mbele za Bwana na akatimiza nadhiri alipofanya. Maombi yeyote yenye nguvu ni maombi ambaye mtu anafanya na nadhiri. Hata unapoomba siku 40, usiombe tu, omba na nadhiri. Mungu ukinipa kazi na mimi nitakutumikia. Mungu ukinipa biashara na mimi nitakuwa natoa fungu la 10 na support na kazi yako. Mungu ukinipandisha na mimi nitafanya 1 2 3. Mungu akisikia nadhiri yako kuwa ni kweli, kama sio uongo, Mungu anasimama anaanza kufanya kitu. Mifano mingi kwenye Biblia. Ana tumesoma, Ana aliomba sana akupata chochote. Biblia inasema kila siku alikuwa anaenda hekaluni anaomba. Ukisoma pale juu, Biblia inasema sio mara moja. Biblia inasema kila walipokuwa wanakula anaenda hekaluni anaomba. Lakini siku alifanya nadhiri, Mungu alisimama. Kuna mwingine kwenye Biblia aliitwa Yefta. Yefta alimwambia Mungu, nikienda nikishinda mtoto wangu, mtu yeyote wa kwanza atakayenipokea mlangoni nitamtoa sadaka. Na alipokuwa anarudi, aliyempokea ni mtoto wake mwenyewe, alijua labda mfanyakazi, kwa sababu alikuwa na binti moja tu. Unajua kuna nadhiri nyingine ukifanya unawaza mengine. Bwana Positive anasema nikija atakayenifungulia mlango ni Masai tu, ni mlinzi tu. Kumbe siku ile Mungu anataka apime moyo wake. Anarudi, wafanyakazi wamejaa nyumbani, lakini anayemfungulia mlango binti yake. Usifanye nadhiri kwa kitu cha watu, we mwenyewe utoaji. Bwana Positive, sina chochote Mungu, lakini simu nao ni 700,000. Sina chochote Mungu, lakini suti nao ni ngapi? Bwana Positive. Lakini anasema alipoona akaanza kulia. Binti yake ninampenda sana. Binti akamuuliza, baba unalia nini? Akamwambia, nilimwambia Mungu, yeyote wa kwanza atakayenipokea nitamtolea Bwana huyo mtu. Zamani kwenye Biblia walikuwa wanatoa sadaka paka ya watu. Leo hata sadaka ya kagari, ya TV, ya nyumba tunashindwa. Zamani kwenye Biblia sadaka paka ya mtu unaweza kutoa sadaka. Nachukua mtoto wangu nampeleka kanisani sadaka. Pa. Leo ukiona mzazi anatoa sadaka mtoto wake kanisani, mtoto aliyeshindikana.
Mchungaji, mtoto akae tu kanisani na mkabidhi kwa Mungu, kwa sababu anajua kwake ameshindikana. Haleluya. Alipoona hivi, Biblia inasema binti yake akamwambia, kwa sababu bado alikuwa bikira, hakujua mwanaume, akamwambia, baba, kama ulifanya nadhiri kwa Mungu, mimi niko tayari, niache nikalie ubikira wangu, alafu nije unitoe kwa Mungu. Huyo mtu ni wa pekee sana. Bwana kwezi, nadhiri ina nguvu kwenye maisha yetu. Kuna mifano mingi kwenye Biblia ya watu waliomba na nadhiri. Mwingine ni Yakobo. Yakobo akakutana na Mungu, akamwambia Mungu, hiyo jiwe naweka hapa, nikienda ukinipa chochote nitarudi hapa kwenye jiwe, nitakutolea 10%. Mungu aliposikia hivi, Mungu akamjibu haraka. Ukitaka kuona maombi yako yajibiwe haraka, usimalize maombi kama hakuna nadhiri mbele za Bwana. Bwana Bwana, Mungu ukinipona, ukinipona nitakufanyia, ukinitendea. Hapa ndipo nitafundisha. Bwana Bwana, hata watu wanaopitia shida kubwa, hata watu walioathirika na ukimwi, ukiomba fanya nadhiri ya kumgusa Bwana. Mungu ukinipona leo, Mungu ukinipona leo. Mungu akisikia nadhiri lazima anafanya kitu. Ipo nguvu kwenye nadhiri. Bwana Bwana, ipo nguvu kwenye nadhiri. Watu wengi wanaomba lakini bila nadhiri. Anaomba tu, we Mungu, Mungu, mimi nijibu, unateseka sana. Wewe ndo wa pekee unateseka sana. Wakati mwingine mateso yako sio mateso, kuna watu wanateseka kuliko wewe. Mungu nijibu, kwa sababu shida yangu imekaa miaka mingi, miaka mingapi? Miaka miwili. Kuna watu wana shida toka amezaliwa, hajawahi kuona nuru ya furaha. Mungu akujibu kwa sababu umeteseka sana. Kuna watu wanateseka kuliko wewe. Kuna watu wana shida kuliko wewe. Wewe unaweza kuwa na shida lakini unakula ugali na unalala. Kuna watu wengine hata ugali hawapati. Bwana Bwana, Mungu hatujibu kwa sababu ya muda wa mateso yetu. Mungu anatujibu pale tunapogusa moyo wake. Haleluya! Pale tunapogusa moyo wa Mungu. Mtu mmoja kwenye Biblia aliitwa Nehemia. Nehemia alipoona nyumba ya Bwana imeungua, Nehemia akafunga na kuomba, lengo moja, amjengee Mungu nyumba. Bwana Bwana, Mungu anataka aone watu, Mungu ukinibariki, lakini usipotimiza nadhiri yako. Haleluya. Niliwahi kuleta mfano mmoja zamani. Mwanamke mmoja, unajua kuna watu wengi, kwa nini watu wengi wanapoteza baraka zao? Usichezee baraka iliyoombewa na nadhiri. Ndio maana ukiona mtu ameombewa amepata kazi, baada ya mwaka mmoja amefukuzwa kazi, usiseme mbona aliombeaga amepata kazi. Huyo mtu amevunja nadhiri na Bwana. Nina mifano watu wengi nimeombea mimi, na baada ya kupata muujiza wake akainuka akapoteza alichoahidi mbele za Bwana, na leo wako sifuri. Lakini kuna mfano mmoja nataka nikupe. Kanisa langu Kinshasa mwaka 98, 98, 99. Siku moja nikaenda mahali, kuna mtumishi wa Mungu akaniambia nimsindikize. Ilikuwa asubuhi, nikaenda. Nilipofika pale, nilipoingia tu kuna mwanamke mmoja ni kama ukimwona utafikiri ni kabibi mzee, lakini kumbe alikuwa kabinti mdogo tu, kipindi kile kama miaka 25 hivi kama ngapi. Lakini nilipoona utafikiri kama mzee, lakini nilipoona Bwana akaweka akanipa ujumbe, nitaka nimuite niongee naye. Lakini baadaye nikasema hapana, hapa ni rafiki yangu. Unajua mambo ya waumini naijua muda mrefu sana. Unaweza kuchukiana na mchungaji kwa ajili ya muumini. Akasema niache. Tukakaa pale, bado Mungu anaweka neno kwao. Nilipotaka kutoka nikafika getini, nikasikia mwangu kakosa amani, nikamwambia rafiki yangu naomba niongee na yule bibi mwanamke. Hiyo mwanamke akaa. Nikamwambia Mungu ananiambia unapitisha hali ngumu. Na ninavyoongea dakika hii ulitaka kwenda kujiua. Lakini ulipotaka kwenda kujiua ukajikuta watumishi wa Mungu anaingia. Ndipo moyo wako unasema ya kwamba au kama ni watumishi wa Mungu waseme na wasiposema ni wakiondoka nitajiua. Akaanza kulia, akaambia ni kweli.
Akaonesha maji, akaambia unaona hii nimeenda kuchota maji. Akaingia chumbani akasema nimeshaandaa hizo dawa, nilitaka ninywe nife kwa sababu maisha yangu yamekuwa ya shida. Akaeleza maisha yake yote ambaye ni historia ndefu. Nikamwambia njoo kwenye mkesha Jumatano, nilikuwa na mkesha kila Jumatano, nikamwambia nitakuombea. Alipofika kwenye ile mkesha siku ile kwa mara ya kwanza watu hawakujitokeza. Nilikuwa na mwenye nyumba ya eneo tu na watoto wake na yeye. Alipoona hivyo anataka kuondoka. Watu wengi wanafikiri Mungu ni wingi ya watu. Alipoona hivyo anataka kuondoka, anambia usiondoke, Mungu atakufungua leo. Nilipomwombea, nilipomaliza kumwombea, mapepo yakapanda. Mama yake mzazi ndo alimfanyia hivi kwa chuki, kwa sababu alikuwa anaishi na mama ya kambo. Kwa nini amwache akaishi na mama ya kambo? Sasa atateseka wa binti, ndo akamfanyia hivi. Baada ya kufunguliwa, nikamwambia nataka nikuombee. Akamwambia nimekaa miaka sipati hata leo, naweza kusema kama 1000 hii 1000, miaka miwili hajawahi kuishika. Analishwa na watoto wawili, kila mtoto na baba yake. Ni maisha, historia ndefu. Nikamwambia nataka nikuombee, uko tayari kufanya mapatano na Mungu? Mimi nataka nikuombee leo, Mungu akubariki. Bwana Yesu. Nikamwombea. Nilipomaliza kumwombea, akasema mimi Mungu akinibariki dakika hii nitanunua viti kanisani. Akaahidi sio viti 50, sio viti 20. Nikamwambia haina shida, piga magoti nikuombee. Nikamwombea, nikamwambia utatoa fungu la 10 na utatoa hiyo sadaka. Baada ya kumwombea, kesho yake, maana siku ile ile baada ya mkesha, Alhamisi saa 4 ya asubuhi, amekaa tu akatembelewa kwa mara ya kwanza na mjomba wake. Mjomba akasema, mwanangu, mbona unakaa tu hivi hufanyi chochote, mbona una? Akamwambia sina biashara, sina kazi. Akamwambia naomba uje ofisini kwangu. Akaenda ofisini, kwa pesa ya leo ni kichenjo, kwa dola inaweza kuwa zaidi ya milioni 10. Akampa, akaambiwa aanze biashara. Huyo binti akaja madhabahuni akashuhudia, namshukuru Mungu, Apostle PK amenitendea. Jinsi tu baba alisema, Mungu ametenda. Lakini sasa nasafiri kwenye biashara, nikirudi tu nitatoa fungu la kufunga kwa imekuwa ya kuahidi. Wakati ilikuwa hajapata, alipatana Mungu pale pale. Na mimi pia nikasema haina shida. Nikakaa na msubiri, sasa mimi sikudai, anayekudai ni mapatano yako na Mungu. Ndio maana mimi hata mtu akiahidi kanisani si msumbu wake, kwa sababu anayekudai sio mimi, ni Mungu. Bwana Yesu, sina haja, kwa sababu usipofanya wewe, kuna wengine Bwana atawainua watafanya. Tuko pamoja? Watafanya. Nikamwambia akaahidi, nikamwambia ina shida. Nikaombea safari yake, akaondoka. Akasafiri njia ya meli kununua vitu, akarudi. Akaja kanisani akashuhudia kweli jinsi baba alisema. Sasa kabla safari nikamwombea, nikamwambia Mungu atakuinua. Jinsi baba alisema kweli biashara ilikuwa nzuri, nimeleta vitu nikiuza tu naleta fungu la kumi. Nasikia tena baada ya siku chache amesafiri tena. Akarudi mara ya pili, hakufika hata kanisani, nasikia tu kwa watu. Akarudi mara ya tatu, hakufika kanisani. Nikatuma mzee wa kina mwenyekiti kina mama, nenda ukamwone, msalimie tu, ambie apostle na kusalimia, mwambie kumbuka nadhiri mbele za Bwana. Hamwambia baba nitakuja, nitakuja tu. Akaondoka kaenda. Alipoenda ile mara ya tatu, kwa nyuma yake mtoto wake wakampa uchawi. Mtoto wake alipompa uchawi, wakaambia tunachokutuma nenda ukaangushe biashara ya mama yako. Mama anarudi, amepanda kwenye meli nyingine, mizigo kwenye meli nyingine, wanakuja meli yote mizigo kwenye maji. Hapa ndo akakumbuka namba ya Apostle PK. Siku ile ikiwa nyumbani na shangaa tu kuna mtu anakutafuta. Nani? Wakaniambia, kaangalia dirishani nikaona yeye, nikamwambia sitoki wala simoni. Bwana Yesu, siendi kabisa. Nikakaa, amekaa zaidi hata masaa 5, nikasema sitoki. Baadaye nikasema nilipojiandaa nikaoga nataka niondoke, ndio nikasema ache nimwone. Akaanza kuongea baba mwenyewe, akaona kwamba anaongea sipo kabisa pale. Mwenyewe akajazwa roho, akaanza kunitabiria, mimi ni Mungu nasema msamehe tu mtoto wako, msamehe tu mtoto wako, mimi Mungu nasema.
Mimi huduma hii nimeona vitu vingi sana. Bwana apewe sifa. Kuna watu hawajui nguvu ya nadhiri mbele za Bwana. Ndio maana Biblia inasema bora mtu usifanye nadhiri kuliko kufanya na kutoitimiza. Kuna pesa nyingine Mungu anaipitisha kwenye mikono yako, sio yako, ni kwa ajili yake. Kwako amepitisha tu ili uilete. Nadhiri ni mlango ya Bwana. Mtu yeyote ukitaka kujibiwa na Mungu, unapoomba usiombe.